Dar es Salaam imezama kwa manabii, wamewadanganya na watu wamedanganyika. Ukienda kufanya tathmini Dar es Salaam nzima, kila mtu amekunywa maji, amekunywa mafuta. Hela zake zote zimeishia huko. Amekaukiwa, hana pesa. Na watu wanafikiri Yesu anauza miujiza. Kwa Yesu ni bure. Ukikutana na mhubiri wa Yesu, mhubiri wa Mungu anayetoza hela, weka question mark. Weka alama ya kiulizo. Why? Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi wahubiri tunaenda mbinguni, tuhubiri injili ya bure. Kama mtu anavyookoka bure, apone. Allah. Tunataka watu wajue wakati Elia, wakati wa zama zile za Elia, watu wote walichukuliwa na manabii wa uongo wote. Akabaki Elia akasema, Mungu nimebaki peke yangu. Akarudi kwa Ahabu akamwambia, ili ijulikane leo Mungu ni yupi, leteni ng'ombe hapa. Achinjwe ng'ombe, ijengwe madhabahu, achinjwe ng'ombe, na Mungu yule ajibuye kwa moto awe Mungu. Elia akatokeza peke yake, akakomboa Israeli nzima. Na leo Kanaani tutatokeza sisi. Dar es Salaam inaokolewa. Dunia inaokolewa. Ndio. Katika jina la Yesu. Aletwe ng'ombe leo, alafu tuone nani anayejibu kwa moto. Mungu atathibitika wazi kwa njia ya maneno haya. Wewe hubiri huko maji, mimi nahubiri jina la Yesu hapa. Hakuna shida. Kila mtu afanye kazi kwa kadri alivyopewa maono. Mungu wa kweli atathibitika. Wananchi mkae muangalie Mungu yupi wa kumfuata. Zile vifungo mlivyofungwa leo tuna unlock. Tunatoka kwenye vifungo hivyo. Toka kwenye vifungo hivyo. Toka kwenye vifungo hivyo. Kutoka Kimara kapokea muujiza wake bure. Alikuwa anadhania tuko Karagwe. Tumeshaingia Dar es Salaam siku nyingi. Tunapatikana Kunduchi. Unapanda gari za kwenda Tegeta. Unashuka kituo kinaitwa JKT. Kituo cha kwanza Mbuyuni, cha pili JKT. Shuka hapo utaangazangaza kulia kwako ama kushoto, utaona kibao kimeandikwa Kanaani. Fata njia hiyo, uliza hapo kanisa la hapa liko wapi, watakuelekeza tu. Njoo uombewe bure kila Jumatano saa 9 na Jumapili asubuhi. Maombezi ni bure pase. Kumuona Askofu Robert is free of charge. Jamani, kokote uliko Kimara, kokote uliko Mloganzila, kokote uliko Kisarawe, Chanika, uko mahali Kiwalani, Yesu anaponya. Angalia Channel 10 uone watu wanaopona ni wa kwenu huko. Sio miujiza ya kusikwa hii, ni watu wa kwenu, ni watu mnaowajua. Yesu anaponya.